Katika mwendelezo huu wa kujifunza bidhaa mbalimbali za kijasiriamali na bidhaa mbalimbali pia za viwandani, siku ya leo tena nimekuletea utengenezaji bora wa sabuni ya maji. Najua kwamba unaweza kuwa unafahamu njia mbili tatu, lakini kuna hii njia ambayo ni ya kisasa na ni bora zaidi ya kutengeneza sabuni ya maji. Nikaona ni share na wewe siku ya leo katika utengenezaji huu. Kwa awali ya yote utakuwa na malighafi kama zinavyoonekana katika video au kwenye picha. Unaandaa jaba lako na maji yako pia yawe tayari, ikiwezekana yapime. Lakini hatua itakayofuata utavaa vifaa kinga kwa ajili ya kuchukua tahadhari. Tunafahamu kwamba tunatumia sulfonic acid kwa ajili ya afya yako na usalama. Ni vizuri ukavaa vifaa kinga. Ni muhimu sana vifaa kinga ukavaa. Kwa hiyo utavaa gloves. Baada ya kuvaa gloves pia utachukua maski utavaa. Yes, safi kabisa namna hiyo. Nimeshajiweka sawa. Nimevaa maski yangu safi, jaba langu hilo hapo. Sasa niko vizuri hapo kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo twende pamoja, msikilizaji, subscribe, like, share pia kama unapenda ujasiriamali. Hii ni nzuri sana kwako na hii pia ni fursa. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda kujifunza mwanzo mpaka mwisho. Hatua ya kwanza, subscribe uendelee kujifunza zaidi. Hatua ya kwanza, namimina chumvi kama inavyoonekana katika video yangu nzuri, na video hii nimeiedit vizuri ili kwamba msikilizaji na mtazamaji ambaye unapenda kunifuatilia, video hii itakuvusha sehemu na utakuwa na uwezo wa kutengeneza bidhaa zako mwenyewe. Baada ya kumimina chumvi, ninamimina silesi kama unavyoiona. Hii hapo inaitwa silesi, unga roll au texapon. Yote ni majina yake, silesi au texapon, lakini pia inafahamika kwa jina la unga roll. Baada ya kumimina chumvi pamoja na silesi kwenye hilo jaba, ninaanza ukorogaji mara moja, simple kabisa. Na hapo mimi nipo kwenye kiwanda changu, hata kama ni kidogo, kuna madumtuwili hapo, haina shida. Lakini hicho hapo ni kiwanda tayari. Kiwanda sio mitambo kama mnavyofikiria, umeme, sijui mota, heater, mixer, no. Hapo ni kiwanda tayari. Yaani hapo ni kiwanda, jaba, mti wa kukorogea, gloves, maski, malighafi. Kiwanda ni sehemu yoyote ile ambayo yanaingizwa malighafi then inatolewa bidhaa. Baada ya kukoroga silesi pamoja na chumvi, nikiona kwamba imechanganyikana vizuri, basi ninatia maji jagi moja, naongeza jagi la pili tena, then ninaanza ukorogaji wakati huo. Na kumbuka ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Ninaongeza jagi lingine la tatu kama inavyoonekana. Baada ya kuweka jagi la tatu, basi naendelea na hatua za ukorogaji kama kawaida. Lakini pia msikilizaji, kumbuka uko na mimi Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises Limited. Lakini hapo juu kulia kwako unaona kwenye display kuna kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Kitabu hicho nimeandika bidhaa 20 ambazo ndani yake kuna bidhaa hii ambayo ninatengeneza kwenye video hii ya sabuni ya maji. Kwa nimeandika bidhaa nyingi hapo, nimeandika sabuni ya maji, nimeandika shampoo, nimeandika tiles cleaner, nimeandika window cleaner, nimeandika shower gel, nimeandika jiki aina zote, nimeandika mafuta ya mgando, nimeandika lotion, lakini nimeandika scrub, nimeandika serum, nimeandika lip balm na bidhaa zingine nyingi. Kwa hiyo utajifunza kupitia kitabu hicho. Kama utapenda kupata kitabu changu, basi utanipigia simu au utanitext kwa WhatsApp kwenye hizo namba zinazoishia na 71 hapo chini. Kushoto kwako hapo chini utachukua namba zeni, utaniambia unapenda kupata kitabu changu cha ujasiriamali. Lakini pia baada ya kukoroga hapo, unaona mkorogole wa silesi pamoja na chumvi naweka pembeni, zeni ninavuta chombo kingine hapo kama unavyoona. Katika chombo hiki nitaweka soda ash. Baada ya kumimina soda ash vizuri kabisa, ninakoroga kwa kiasi chake. Baada ya kukoroga kiasi chake, ninachukua tena hii hapa sulfonic ambayo inaonekana nyeusi, sulfonic acid. Ndio maana nasisitiza kwamba vaa vifaa kinga wakati unatengeneza bidhaa yako, ili kwamba kwa ajili ya usalama wa afya yako, ngozi yako, mfumo wako pia upumuaji utakuwa vizuri. So karibuni sana kwenye chaneli yangu na kukaribisha sana kwa ambao wanapenda kujifunza, subscribe. Humu ndani huwa naachia madarasa na fursa mbalimbali za watu kujiajiri na watu kuweza kujitengenezea vipato vyao. Kwa hiyo kama utapenda kushare na mimi au ukitaka kuingia kwenye madarasa yangu ya WhatsApp ili ujifunze zaidi na bidhaa zingine, nikufundishe, nikupe miongozo, nikusimamie pia hata namna pia ya kupata masoko, hakuna tatizo. Karibu, namba hizo hapo za simu, utanitext WhatsApp na mimi nitakuwa active zaidi, nitakujibu.
Hapo nimemimina soda ash, nikaweka na sulfonic acid. Baada ya kukoroga ninarudisha ule mkorogo kule, navuta ule mkorogo A ambao nilianza nao, ambao una chumvi na siles. Ni rahisi kabisa. Yaani hapo unaweza ukatengeneza kipato chako kizuri. Na hapo ninatengeneza mkorogo wa lita 30. Nachukua ule mkorogo wa B ule naumimina kwenye mkorogo A kwa sababu jaba lina uwezo wa kubeba mkorogo wote. Ninamimina taratibu namna hiyo, ninaunganisha mikorogo. Kumbuka hapa nimeunganisha silesi pamoja na chumvi, nikaunganisha soda ash pamoja na sulfonic acid. Then nikavigroup pamoja na nikaendelea kukoroga ili ichanganyikane vizuri. Ukipenda chumvi vizuri, tumia ile chumvi ya mawe, ni nzuri zaidi. Baada ya hapo nitaweka glycerin kwa ajili ya kulainisha mikono ya mtumiaji au pia simpaushe mtumiaji mara baada ya kutumia sabuni yangu. Na ukiwa unatengeneza sabuni, tengeneza sabuni iliyo bora ili kwamba ilete matokeo mazuri katikati ya jamii ambayo unaipelekea. Hii hapa ni citric acid kwa ajili ya kuhifadhi sabuni yangu isiharibike na ikae muda mrefu zaidi. Baada ya hapo basi utakoroga, then utakoroga angalau dakika 10 mwishoni, then utaiacha sabuni yako itulie, utaifunika. Lakini pia kuna vitu sijaweka perfume, sijaweka rangi kwa sababu sabuni hii ni special na ni order nilipata mahali, kwa hiyo hawataki rangi wala perfume. Kwa sabuni yangu imekamilika kama unavyoiona hapo. Yeah. Kwa karibu kwenye madarasa yangu, karibu upate kitabu jifunze zaidi, uwe mjasiriamali mbunifu kama mimi nilivyotengeneza sabuni yangu nzuri kabisa. Karibu nikupe miongozo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe pia uendelee kupata makala nyingi zaidi.